هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu ni dini tukufu na ni dini ambayo imetupa muongozo katika kila nyanja ya kimaisha. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna mapito mawili ambayo tumewekewa sisi, hautoki katika haya, ima kipindi cha furaha au kipindi cha matatizo. Hata uwe tajiri vipi, kuna muda utafika, muda wa huzuni, muda wa matatizo utakufikia tu, kuwa na mali utakavyokuwa. Kadhalika hata uwe maskini, hauna chochote, hoi hae, lakini ipo siku, kipo kipindi utapita na wewe utakuwa ni mwenye furaha. Hivi ndivyo alivyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vipindi vyote viwili Mwenyezi Mungu ametuwekea maelekezo namna gani tuvikabili. Kipindi cha furaha tunatakiwa kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa neema hiyo ya furaha. Lakini kipindi cha matatizo tunatakiwa kuwa na subira na kuvumilia na kujua kwamba matatizo hayo hakuna aliyaleta isipokuwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye atakayeondoa matatizo hayo kwa kufanya asbabi mbalimbali za kisheria, kuwaendea wataalamu wa kisheria ambao wapo kisheria. Uislamu upo unaelekeza ni namna gani. Uliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tafuta watu wa ruqya za kisheria, zipo, lakini epuka kumwendea yoyote yule ambaye unahisi kwamba anafanya mambo ya kishirikina, hata kama anavaa kanzu. Epuka, kwa sababu atakuingiza katika majanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Miongoni mwayo mawili ya mwanzo akaanza ashirku billah. Alipoulizwa na maswahaba, wama hunna ya Rasulullah, ni yapi hayo mambo saba yenye kuangamiza ewe Mtume wa Allah? Akaanza la kwanza ashirku billah. Namba moja ni ushirikina. Ushirikina unapoteza matendo yote mema ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa hiyo kuingia kwako msikitini unamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye tunayekuabudu na wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye tunayekuomba msaada. Alafu unapopatwa na majanga unawakimbilia wengine badala ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Huo ndio ushirikina. La kwanza ni ushirikina. La pili, Mtume akasema wasihru, na uchawi. Unaweza ukashangaa kwa nini Mtume ameyatenganisha. Naam, fihi umumi wa khusus, ndani yake kuna yanayofungamana na yanayoachana. Kullu sahiru mushrik wa laisa kullu mushriki sahir, kila mchawi ni mshirikina, lakini sio kila mshirikina ni mchawi.